Top TV, truth of the people.
Yeah. Mahesh Boy.
It's Sha on the beat.
Namshukuru Maulana kakuumba twafanana, yani tena twaendana. Wewe kwangu malikia, yani tena unamulika, mimi kwako nimezama. We mtoto mzuri, una umbo kala mdoli na vimacho kakolori.
Hello and welcome to Usasa wa Kisasa Show. My name is Kahuha Kezia and today we are joined by our very own artist anaitwa Mahesh Boy. Karibu sana Mahesh Boy.
Ya, shukran, shukran. Nimefurahi sana kurudi hapo hivi kwa mara ya pili Top TV. Yeah.
Thank you very much for joining us. Mahesh Boy ni jina interesting. I'm sure so many people wanashangaa mbona Mahesh Boy?
Yeah, wengi wanajiuliza huyu Muhindi Mkenya.
Yeah.
Ila mi ni Mkenya, Mahesh Boy. Ni Mkenya tu, nimezaliwa hapa hivi Kenya.
Okay, inspiration ya jina hilo ilitoka wapi?
Yep.
Ama uliamka tu and you got creative?
Ah, hapana. Nilikuwa napenda kuwatch movie za India na kuna actor hapo hivyo alikuwa anajiita Mahesh Babu. Na tukiwa shule watu walikuwa wanaonaga huyu mzee anapenda kuongelea movie za India nini, and then anajiita Bob. So mbona tusimpatie hii jina ya Mahesh and then Mahesh Babu. So mimi instead ya kujiita Mahesh Babu kama huyo jamaa sababu ako na brand yake, mimi nikaamua nijiite Mahesh Boy.
Pengine kwa yule mtazamaji ambaye it's the first time anakuona anashangaa, what kind of music do you even do?
Yeah, mi naweza sema nafanya secular ama bongo, lakini hapo hivi hatuko Tanzania, tuko Kenya. So Kenya si tunaita Zouk music. Yeah.
So ulichagua bongo kwa nini? Now that the name is actually from an Indian inspiration, why bongo? Why not gengeton and any other genre?
Yeah, unajua naweza sema ni kama tu wito, sababu nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana kusikiza hizo mawimbo za kina Jua Kali nini, magenge, lakini so kukuja kwangu nilianza kigospel nini. So after nimeacha na gospel nikaona bongo ndio ngoma rahisi sana, sababu mimi ukiangalia sana si kuwa Mswahili, sijajua hiyo mashengsheng sana, so nikaona nikiimba tu Kiswahili yenye nimejifunza shule nini kitu kaa hiyo iko fresh.
Kwa hivyo hiyo ina maana kuwa Jua Kali anakuinspire.
Hao walikuwa wazee wa kitambo, ma legend, lazima tu wakuwe inspire sababu back then tulikuwa tunawasikiza hao sana, hao ndio walikuwa wanachezwa sana.
So saa hii nani anakuinspire kwa industry?
Oh, saizi naweza sema Harmonize nampenda tu sana, yeye ndio anani inspire, yeye ndio anasababisha yani nikianguka naamka tena. Yeah.
Okay, that's quite interesting. Kwa nini? Kwa nini si msanii wa Kenya?
Oh, Kenya wapo, lakini unajua role model unaangaliaga mtu mwenye ako hapo juu na ameenda kimataifa sana. Huyo ndio anakupea inspiration kubwa sana. Ila Kenya wapo kina Otile, kina B Classic, kina Mr. Dawa, kina Don Godly, watu wa Zito na pia kuna Keikush. Wanani inspire.
You're trying to tell me that if Otile asked for a collab, ungefanya naye collab?
Haraka sana.
Ama akiuliza msanii upcoming?
Yeah, akiniulizia, akinipatia chance, naitumia vizuri.
Challenge gani umeface so far?
Challenge ziko nyingi, ukosefu wa hela nini kitu kaa hiyo.
But I've seen your video is quite a nice one.
Yeah, lazima ujiungeunge, ukusanye, basi unatoa kitu quality chenye Wakenya watapenda. Ukiweka kama hizo mamitandao zingine unajua wanataka kitu quality. So you need to invest.
Mahesh Boy, for somebody wondering anaweza kupata wapi?
Yep. Anaweza nipata hapo hivyo YouTube @MaheshBoy, Instagram Mahesh Boy, Facebook Mahesh Classic. Kila mahali Audiomack kwanza fika hapo hivyo manzo ka stream, endelea kuoji ngoma uka enjoy muziki mzuri. Yeah, tafurahi sana nikipata support yako.
Na kuna vitu vikali vinakuja, EP na kam manze. Yeah.
Okay, thank you so much for joining us. That's it from us here at Usasa wa Kisasa. My name is Kahua Kezia.
Waonyeshe